Kwa ajili ya nafasi hii ambaye nimempendeza Bwana ya kwamba nikawe mbele zenyu mwezi huu kwa ajili ya mafundisho. Hakika sio kawaida, si ya kwamba nimefahamu, lakini sisemi ya kwamba nimefahamu. Najua kwamba kuna wale ambapo wamefahamu vizuri Biblia mahali hapa, lakini Bwana hajaangalia hiyo, amenipa nafasi hii nikaweze kusimama hapa ili tukaweze kupata lile Bwana alikusudia kwamba tukaweze kulipokea katika siku ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, najua kwamba nitaenda tu katika lengo kwa ajili kwa wakati huu nataka tu tukapate briefly, maana najua kwamba lesson ambayo niko nayo iko kwa hii mwezi yote. So ni juhudi yako na mimi na wewe kujua kwamba tutafikiana aje ili tukaweze kuimaliza kwa wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna neno tu moja ambayo nataka tukaweze kujifunza na nitafanya introduction kwa leo, baadaye tutaendelea. Mungu atutujalia tukapate nafasi nyingine kama hii. Kitu nataka tukaweze kujifunza siku ya leo ni kuhusu deliverance ama ukombozi. Deliverance ama ukombozi. Kwa hivyo ninapoenda kwa haraka, neno deliverance ama ukombozi kwa njia nyingine is setting someone free, kuachilia mtu uhuru. Tunaposema kuachilia mtu huru, najua kwamba kuna hali ambapo unaweza pata kwamba imewekwa boundary ya kwamba huwezi pita ama huwezi fika kiwango kingine. Jinsi unavyoona kuna ng'ombe inaweza ikafungwa kamba, kwa hivyo malisho yake yenye itakula ni ile kamba, mahali ambapo itafika hapo ndivyo ng'ombe hii itakula ifike. Haiwezi pita, maana ile kamba inaicontrol ya kwamba hata kama imeonya nyasi zingine pale mbele haitaifikia, ni kwa ajili kuna kitu ambapo imeizuia kwamba that's the end ambapo itafika. Kwa hivyo hii ni kitu ambapo tunazungumzia kwamba deliverance. So wakati ng'ombe hii utakaifungua haita remain pale, maana ilikuwa inatamani ifike kiwango, ilikuwa inatamani ikiona nyasi ikiwa pale, lakini iwezi fika. Lakini wakati kamba hii itakatika, itakuwa na uwezo wa kufikia katika ile malisho na kukula vile inataka. Maana ukumbuke hapa mahali ilikuwa imefungwa, ilikuwa inakula kiwango kwamba inafika mpaka mchanga, lakini wakati itaachiliwa itakula ikiangalia kwamba nitakula nifike wapi. Haleluya! Hiyo ndio kitu tunataka tukaweze kujifunza kama kanisa siku ya leo, maana wengi wame understand deliverance katika njia tofauti, lakini tunataka tukaweze kujua katika biblically ya kwamba inazungumzia nini, na wewe ukaweze ukafahamu. Siku ingine inaweza kusaidia ama unaweza kujitambua ya kwamba kuna boundary labda iliwekwa katika maisha yako. Kuna mahali ambapo umeweka uwezo ukapita. Katika ndoa yako kuna boundary ambayo iliwekwa ambayo uwezo mkapita. Katika maisha ya kawaida kuna boundary iliwekwa ambayo uwezo ukapita, lakini kunayo mtu ambaye anaweza kusaidia ili ukaweza ukapite zile boundary ambapo ziliwekwa, maana yeye ndiyo anayeweza kutenda kazi hiyo. Haleluya! Hebu tufungue Luke 4 mstari wa, thank you msomaji, Luke 4 mstari wa 18.
Nasema,
Yes.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Yes. Amen. Amina. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo kukuja kwake alikuja na makusudi, na kukuja alikuwa anakuja kwa ajili yako, na wakati ambapo utamkubali kuna kitu ambapo atatenda katika maisha yako. Haleluya. Wakati utakubali awe kiongozi wa maisha yako, basi kuna mambo tofauti itatendeka katika maisha yako. Maana hii ndio makusudi ambapo ilimfanya akakuja katika dunia hii. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tunataka tukaweza kujifunza ndiposa tukajua umuhimu wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na wakati ambapo unampokea, kuna vifungu fulani, kuna boundary fulani sharti zinaondoka, ni kwa ajili ulikubali kuwa akaweze kutawala katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mwingine ambaye anaweza akaachilia boundary zingine, haziwezi vunjika bila Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye atafanya boundary hii zikaweze kuvunjika. Haleluya. Haya, fungua nami John 8, Yohana Mtakatifu 8, Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 32. Thank you. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Mstari wa 38, 32.
Nitasoma.
Yes.
Nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 32.
Yes.
Neno la Bwana linasema, tena mnaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Yes.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wakati unapofahamu ukweli, ukweli hii ni neno la Bwana. Wakati unalifahamu neno hili, ndio litakuweka huru. Neno hili ndio litakufungulia. Maana kuna mambo ingine hautaifahamu bila hili neno. Na wakati ambapo utapokea neno hili, litakuacha, hii ukweli itafanya ukaweze kutoka katika vifungo kadhaa ambao ulikuwa ndani. Haleluya. So wakati unaposoma, jua kwamba chukua time yako kuweza kujua hii ukweli, na wakati utachukua muda yako kwa ajili ya kusoma hili neno, neno hili litakuachilia uhuru. Neno hili litafanya ukaweze kutoka katika vitengo tofauti ndani ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo tunapoendelea na introduction, najua kwamba katika ukombozi tumepata ya kwamba kuna vitu kadhaa ambapo vinatoka katika maisha yetu wakati ambapo tunapata ukweli, wakati ambapo tunashika Yesu Kristo na kutamani kutembea na yeye. Haleluya. Kuna mambo fulani ambayo katika maisha yetu unaona ya kwamba kuna yoke tofauti ambayo iko juu yetu, na wakati ambapo tunaifuatilia yoke hizi zinavunjika. Wakati tunapata Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiyo anavunja ama anaondoa nira hizi ambayo ziko juu yetu. Wakati tutaingia ndani tukaweze kutafakari neno lake, Zikaweze kuvunjwa. Haleluya! Hebu soma Isaia 10 mstari wa 27. Isaia, kitabu ya Isaia. Naenda kwa haraka maana nataka kukomboa wakati. Nimesema leo nataka tu nifanye introduction ili tutaendelea baadaye. Tupate Isaia 10 mstari wa 27. 27. Isaia 10. Msomaji please, kuwa kwa haraka kwa ajili ya wakati. Tunakimbizana na wakati, naona muda imekimbia.
Tunasoma kitabu cha Isaia mstari wa mlango wa 10 mstari wa 27.
Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amina. Bwana apewe sifa. Nira ambao uko ndani, vifungo ambapo viko ndani yako haviwezi kuachiliwa ama haviwezi vunjika bila Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo peke yake ambaye anaweza akatoa nira zote ambaye ziko juu yake na ukawa huru. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tunapoendelea katika wokovu, wakati tunapojua ukweli, ukweli huu ndiye itatuweka uhuru, ukweli huu ndiye itafanya kwamba tukaweze kuenenda tukiwa uhuru. Bwana apewe sifa. Lakini bila ili ukweli, hakika tukiwa ndani ya wokovu tutazidi kukaa katika nira, kukaa katika vifungo ambayo Yesu alikuja kwa ajili ya kuondoa hii nira, lakini bado tuko ndani ya nira hizi. Haleluya.
Amen.
Okay, twende. Kuna laana zingine katika maisha yetu ambayo zinatufuata wakati ulipozaliwa ukapata laana inaendelea. So ukapata kwamba hii jamii haikuwa imejua Yesu Kristo, haikuwa imetambua wokovu. So utapata kwamba laana hizi zitakaa nasi until wakati ambapo utafahamu ya kwamba kuna laana ambapo haiwezi toka mpaka nijitenge nikapate Yesu Kristo, basi hii laana itajikata. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wacha tukapate maandiko mahali pale kwa ajili Bwana ni mwaminifu. Before tupate neno hilo, wacha kwa ajili ya kuachiliwa huru, hebu twende kwa Luke 10, Luke 10, soma Luke 10 mstari wa 19 ili uandike vitabu inaweza kusaidia, ama wakati utakuwa na swali unaweza tafakari vitabu na utasaidia mahali pale. Unaweza kuwa labda kuna swali ile wakati nitakuwa na maswali labda huko tukimaliza, unaweza andika mahali, utasaidia mahali pale. Hebu soma Luke 10, Luke 10 mstari wa 19.
Inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Amina. Hiyo ni hiyo, utakuwa tu hivyo kama uko ndani ya Yesu. Maana amri hii Yesu ndiye anayopeana, na wakati ambapo utakuwa ndani ya Yesu ndiye atakupatia nguvu ya kukanyaga adui. Lakini kama haujakuwa ndani ya Yesu Kristo na useme kwamba nimepatiwa uwezo, utajaribu mpendo, hautaweza.
Haitawezekana. Ni Yesu Kristo tu utakuwa umejificha ndani yake, ambaye atakusaidia ukaweze kuangamiza adui, maana nguvu anayepeana ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya. So tunapokuja katika laana, tuache tukapate Saburi, tusome Saburi, tusome Saburi 78, Saburi 78 kwa haraka, 78 mstari wa 63, mstari wa 63,
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 78
78 63.
60. Neno la Bwana linasema, moto ukawala vijana wao, wanawali wao hawakuimbiwa nyimbo za harusi. Amen.
Thank you. Hiyo ni laana ambayo inazungumzia. Bwana apewe sifa. Maana hizo zilikuwa. So utapata katika hii jamii, kama huwezi fahamu ya kwamba kuna kazi zingine ambapo zilitokana katika jamii na zitatoka namna gani bila kuenda kwa Yesu Kristo. Mtu utafanya kitu kipya katika hii jamii kama utajitenga na hii jamii ukaingia katika ufalme wa Yesu Kristo, katika jamii ya Yesu Kristo. Hii ni itakayofanya itakuwezesha ukaweze kufika level ingine. Haleluya. Lakini bado kama bado uko umekatalia jamii, basi ile laana itazidi, utazaa generation to generation. Ukipata tu hiyo kitu kimoja kinarudia rudia mpaka wakati ambapo utapata na ile generation itakuwa na ufahamu na ikamrudia Yesu Kristo. Hapo ndio mwanzo mpya itaanza. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hii ndio inanifundisha. Kuna wakati ambapo nilikuwa nikitaka kufanya harusi. Nakumbuka it was hard time, yale ambayo sijaiona ama sijaikutana nayo. Kwa ajili nilipokuwa nikapata vipinganizi both side, nikawa kule ninaambiwa kwamba wewe kumbuka, katika jamii yenu hakuna yule alifanya harusi, umeanzaje na utatoa wapi pesa? Bwana apewe sifa. Lakini Yehova ni mwaminifu. Ashukuriwe Bwana ambaye aliyefanya kitendo kile kikajitokeza, na hata wale ambapo walikuwa wanasema kwamba utaanzaje, walikuwa katika hiyo harusi na wakashuhudia ukuu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu kingine kitatendeka tu kwa ajili bado uko under that laana, lakini wakati utajitenga basi haitaendelea. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vitu hivi mpendwa, ndiposa nasema kwamba deliverance, tukaweze kujua ukombozi ni nini, tukaweze kuelewa deliverance ni nini katika maisha yetu. Wakati tuko na Yesu Kristo, ametenda nini katika maisha yako? Ni nini ambayo unatazamia na unaona kwamba hakika kutoka mahali hapa sikukuwa hivi na nimebadilishwa, niko katika kiwango hiki. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo nitasema mume understand what deliverance is. That was that introduction. Kwa hivyo katika hiyo hali zote kuna katika Biblia kuna aina nne za deliverance ama ukombozi. Aina nne ambayo za ukombozi. Kwa hivyo ukombozi hii inataja tu, lakini hatutazungumzia zote. Kuna zile kuna the main point Ile ambayo itafanya tukaweze kuzungumziwa about the deliverance. Hallelujah. Kwa hivyo deliverance ya kwanza ni deliverance from the sin, kukombolewa kutoka kwa dhambi. Deliverance ya pili ni kukombolewa kutoka flesh, mwili. Haleluya. Hapo unaweza soma kitabu ya First Corinthians 9:27, kukombolewa katika flesh hii mwili. Bwana apewe sifa. Ya tatu ni kukombolewa kutoka kwa shida ama tabu fulani, tabu fulani. Hapo unaweza ukasoma katika kitabu ya Ayubu 5 mstari wa 19. Andika kama uko nazo, maana hatutasoma kwa ajili ya wakati, ili tukaweze kupata wakati mwema ile siku tutaingia mahali pale. This it was just introduction. Ya mwisho, deliverance from demons, kuachiliwa kutoka kwa mapepo. Bwana apewe sifa. Na hii ndio tutakayo the main tutaizungumzia ili tukaweze kupata ukweli wa deliverance hii. Kwa hivyo deliverance ya nne ndiyo itakuwa our topic. Bwana apewe sifa. Deliverance hii tukitaka tutasoma katika kitabu Matthew. Soma Matthew, msomaji. Matthew 8 mstari wa 16. Matthew 8 mstari wa 16. 8 mstari wa 16.
Inasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Yes. Yes.
Amen.
Amina. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo kazi ambapo Yesu alifanya, na yuko mahali hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuondoa vifungo vyote ambapo vilio juu yako vikaweze kuondoka, na atafanya tu hiyo kazi kama wewe mwenyewe utakubali. Haleluya! Wewe mwenyewe wakati utakubali, atakuacha kuwa huru, atakutoa katika bahari tofauti ambayo ilisemekana hutapita, ama waliweka mahali wakisema kwamba jamii hii mwisho wao waga ni hapa, hawapitangi mahali pale. Lakini wakati unapopata Yesu Kristo anafanya unapita hiyo bahari. Haleluya! Kwa hivyo hiyo ndio delivery ambayo Mungu akisaidia tutasoma mahali pale. Ongeza pale kitabu kingine, First John 3:8. First John 3:8 ili tukaweze kuona kwamba ukuu wa Bwana ndani ya maisha yetu na ndani ya jamii zetu. Kwa hivyo hii studies itakuwa inazungumzia tu kuhusu kutoka katika shetani ama kuachiliwa kutoka katika shetani, na hii ndiyo itakayofanya kwamba tukaweze kwenda polepole, tukaweze kuunderstand, tukaweze kufika mahali tujue kwamba ni njia gani ya shetani anapata access kufikia mwanadamu, ama alianza aje kupata access ya kufikia mwanadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nitaachia mahali pale, maana kwa ajili siku ya leo najua kwamba Bwana ni mwaminifu na atatutendea na tutaona makuu. Kwa hivyo Bwana maana wabariki. Karibu mtumishi wa Bwana. Thank you.